Pauline Wambaire mwenye umri wa miaka 33 anauguza majeraha yaliyosababishwa na mumewe. Kulingana naye, mume wake amekuwa akimpiga wanapotofautiana.
Ikiwa tarehe 26 mwezi wa 3, alichukua kisu akanidugaduga mkono, akanipeleka hospitali na akaniambia maneno iishe.
Pauline aliamua kukaa mbali naye, lakini siku chache baadaye mumewe alimwomba msamaha na kumsihi arudi nyumbani. Badala ya kumpeleka nyumbani, alimwelekeza msituni.
Akaniambia nitoe nguo alale na mimi mara ya mwisho, alafu aniue. Nikampembeleza nikamwambia jueni mzee wangu, twende nyumbani, haina haja tukae msituni. Ndio aliniambia aendi na mimi. Akaniraruia maguo yote, akararua maguo yote.
Pauline aliripoti kisa hicho kwa chifu, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Yeye ni mmoja tu katika visa vingi ambavyo vinaitia serikali wasiwasi.
Between January and December 2020, a total number of 5,009 cases were recorded through the National Gender-Based Violence Toll Line 1195, and it is shown that there's an increase of 1,411 cases, making 36% of reported cases from previous year.
Serikali sasa ikitoa wito kwa kila Mkenya kujukumika katika kupambana na dhulma.
We are calling neighbors, family members to be able to voice that, stop the silence, voice it out, and they decide to do something about it.
Wakati huo huo, waziri wa mawasiliano Joe Mucheru ameshtumu vikali hulka ya kuwadhalilisha wanawake wanaodhulumiwa haswa mitandaoni.
Our girls and boys can't have dates anymore. That if you buy someone something, you must reciprocate. How is that really a society that we can live in? It is something that is very depressing about where we are headed as a country, and how people even on social media will hide and use this as an excuse and start blaming the victim.
Wizara ya Jinsia ikisisitiza umuhimu wa kuripoti visa vya dhulma. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.